Namaanisha kwamba maudhi utakayoyapata au yapatikanayo katika nyumba ya ibada ni kwa uchache sana, ni sehemu ndogo sana, ni asilimia ndogo sana zaidi ya utakayokutana nayo mahali pengine au katika nyumba zingine. Yaani narudia tena, maudhi utakayoyapata au yapatikanayo katika nyumba ya ibada ni kwa uchache sana, ni sehemu ndogo sana, ni asilimia ndogo sana zaidi ya maudhi utakayokutana nayo mahali pengine au katika nyumba zingine. Maana maudhi utakayokutana nayo katika nyumba ya ibada au gym ni sehemu ya mazoezi, ni sehemu ya kufanya mazoezi huko ukijiandaa kukumbana na jambo fulani. Bila shaka kama unatarajia kukutana na jambo kubwa, lazima ili uwe na uwezo wa kukabiliana na lile jambo, lazima mazoezi yawe magumu kuliko lile jambo utakaloenda kukutana nalo. Ikiwa mazoezi yatakuwa madogo wakati unachoenda kukutana nacho au kupambana nacho ni kikubwa, basi wewe tarajia kushindwa tu. Maana mauzi utakayokutana nayo katika nyumba ya ibada au gym ni mauzi yanayokuandaa ili uwe na uwezo wa kustahimili maudhi utakayokutana nayo huko nje. Hivyo kama maudhi yapatikanayo katika nyumba ya ibada yanatufanya kuwa imara, yanatufanya kuwa imara, kuwa na uwezo wa kushinda au kukabiliana na maudhi makubwa makubwa kule, basi yapaswa yawe maudhi makubwa zaidi kuliko yale tutakayokutana nayo kule mbele. Kwa hiyo ikiwa utakuwa ni mtu unayeweza kukumbana na maudhi madogo madogo katika nyumba ya ibada, basi ukashindwa kustahimili, tarajia kushindwa katika maudhi utakayokutana nayo kule nyuma, kule nje. Uwe na asilimia nyingi tu za kushindwa. Mithali 27 mstari wa 17 nitasoma kama ilivyoandikwa. Inasema kwamba chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Yaani, ili mtu uwe imara, lazima utengenezwe na kitu imara. Ikiwa unaweza kustahimili maudhi ya huko nje, basi ujue bila shaka huyu mtu anakuwa ameandaliwa na maudhi makubwa makubwa huko anakotengenezwa. Ndio maana mwanajeshi huwa ni mtu ana uwezo wa kustahimili mazingira yote. Kwa nini? Mazingira au maudhi yaliyomtengeneza mpaka kaimarika yanakuwaga ni zaidi ya kila atakachokwenda kukabiliana nacho. Kwa hiyo ikiwa ibada zinatufanya kuwa imara dhidi ya maudhi au changamoto tutakazokutana nazo huko nje kwenye nyumba zingine za kiganga, nyumba zingine kule kokote kule, basi lazima ili tuwe na uwezo wa kustahimili kule, lazima huku tunakoimarishwa kuwe na maudhi zaidi ya kule ambako tutakuwa na uwezo wa kustahimili. Lakini pia tusome Ebrania 10 mstari wa 32. Waebrania sura ya 10 mstari wa 36. Nianze mstari wa 32. Inasema kwamba lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendwa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kufanywa mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Lakini zikumbukeni siku za kwanza. Bila shaka kila mtu anajua siku za mwanzo za wokovu kuna mambo mengi hatukuyajali. Tulivuruga vitu vingi, tuliharibu pesa, tuliharibu mali, tulikubali kuchekwa, tulikubali kudharauliwa na wake zetu na waume zetu, tulikubali kudharauliwa na watu wengine, majirani na jamii kiujumla. Hivyo vitu, kile kiwango cha ufahamu na namna tulivyofumbuliwa, tukawa na uwezo wa kuchekwa na familia zetu, kuchekwa na wake zetu, kudharauliwa na waume zetu, kudharauliwa na wake zetu, kudharauliwa na watoto, kudharauliwa na majirani. Ule uwezo wa kustahimili, kila mtu aliyeanza wokovu mpaka tunaendelea, hiyo namna amepitia. Lakini tunapokuwa tunaendelea na ibada, hiyo namna huwa baadhi ya watu inaendaga inakosa nguvu, inaenda inakosa nguvu. Ndio maana wao unajikuta mtu kurudi nyuma ni jambo ni kugusa. Kwa nini? Anakuwa amesahau ile nguvu. Hapa inasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mulipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa tena na maumivu. Yaani baada ya kuanza maisha ya wokovu, tukajifunza wokovu ni hivi, wokovu ni hivi. Kuna vitu tulianza kujua, kumbe maisha ni haya, kumbe maisha yako hivi. Pale ufahamu na akili zetu na kila kitu vilijiandaa kwamba rafiki yoyote akinicheka potelea mbali, ndugu yoyote akinicheka potelea mbali, mtu yoyote akisema ni maskini potelea mbali, nitakufa maskini potelea mbali. Kwa sababu hiyo tulianza kuwa na uwezo wa kustahimili vitu vingi, maumivu, kuchekwa na kudharauliwa na kila kitu. Lakini tunapokuwa tunaendelea huku mbele, tunachukulia mazoea tena yale maisha ya ibada, basi ule uwezo na ile nguvu huwa inaenda inapungua. Tena mtu anaweza akarudi nyuma hata bila sababu yoyote. Hiyo ni kwa sababu anakuwa amesahau ile namna ya kwanza alipoanza wokovu, ile nguvu na namna ya kwanza aliyoipata wakati ameanza maisha ya wokovu. Kwa hiyo tuwe ni makini. Nimefanya jambo hilo la tangawizi ili ile namna ya kuungua kidogo iweke alama au muhuri kwamba siku tunafanya jambo hili, basi yaliongelewa maneno haya: ikiwa maudhi yapatikanayo ibadani au katika nyumba ya ibada ni kwa sehemu chache, ni kwa sehemu chache sana, huwa ni madogo, ila tunayokutana nayo mitaani yanakuwaga makubwa. Kwa hiyo maudhi yaliyoko ibadani ikiwa yanatuimarisha, basi yanatakiwa yawe maudhi makubwa makubwa kwa ajili ya kutuandaa kupambana na maudhi madogo madogo ya huko mtaani. Yaani yale maudhi ya mtaani yanatakiwa yawe madogo, ya kanisani ndio yawe makubwa, kwa sababu yanatuimarisha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa namna tunavyoendelea. Hili jambo natamani likae kwenye moyo wako, ili isiweko namna yoyote ya kurudi nyuma. Basi ukirudi nyuma uamue mwenyewe, ukijisikia vyovyote uamue mwenyewe, lakini ni vizuri ukajua kwamba ikiwa natakiwa niwe na uwezo wa kustahimili majaribu au maudhi ya mtu yoyote huku mtaani, basi bila shaka pale panaponitengeneza panatakiwa pawe na maudhi makubwa kiasi kwamba hizi ninazokutana nazo mitaani ziwe ni saizi yangu, ziwe saizi yangu, kwamba maudhi ninayopata kanisani ni makubwa ninapokuwa nikitengenezwa, hizi zingine ni saizi yangu kabisa, hazinisumbui. Kwa hiyo ninafikiri niishie hapa, tuanze kujiandaa kwa ajili ya kusikiliza kambi kuu. Amen.